Mwangalia.
Huyu si Najma.
Najma huyu wamemteka wauni.
Kwa nini sasa? Kwani ilikuwaje mpaka atekwe hivyo?
Yaani unajua ilikuwa vipi? Mimi nimemwita Najma, sawa eh? Tukakutana pale kichochoro cha kati, pale katikati pale ambako wanasimamaga watu wengi kutongozanaga tongonazanaga, si kutongonozaga, kutongonozoga. Sasa nimekutana naye yule jamaa, yule demu. Tumezungumza pale, tulikuwa na mambo yetu tunapanga mipango ya maisha na nini. Mwisho wa siku bwana, namuaga naondoka zangu. Kuna kitu nimesahau kumwambia. Ngoja nigeuke nimwambie. Sinaona wauni wameingia babu. Wauni wameingia pale, wamefanya vurugu ambayo sio dogo, sio la kitoto. Wamembeba juu juu yule dada, yani namwangalia Najma, namuona Najma yule maskini ya Mungu, afu navyompenda.
Kwa hiyo anapotekwa ulikuwa unamwangalia tu.
Sasa mimi pale nitafanyaje na wauni wale? Hivyo wauni wale mimi pale nafanyaje? Niambie.
Sasa unaona unajifanya unampenda yule Najma. Kwa hiyo mtu unayempenda unamwacha atekwe, wewe umekaa unamwangalia.
Mimi nampenda lakini sio kiuni uni. Mimi nampenda kikawaida. Lakini eti nitoke tena nikapigana na wauni wakinichoma visu nikifa. Mapenzi yanaendelea vipi nikiwa mimi ndo marehemu?
Kwa hapo sasa hivi alipotekwa unajua kwa anafanywa nini, mapenzi yanaendelea.
Sasa usinilaumu. Bahati nzuri mimi kwenye kukimbia kimbia zangu nimekutana na wewe. Tukae tuyajenge, tunafanyaje?
Sasa sikiza nikwambie. Kuna mtu mmoja anaitwa Gosby. Huyo Gosby ndo anawezana na wauni yote, maana yeye mwenyewe muuni kuliko wao wauni.
Huyu jamaa anaitwa Gosby.
Kwa kama vipi twende tukamuone Gosby ndo atakusaidia, yaani ndo atusaidie hilo swala.
Huyo Gosby anaonekana atakuwa mtata sana, atakuwa na bonge la bodi yani. Yaani kwa jinsi unavyonielezea huyo Gosby. Kwa hiyo hao wauni hapa mtaani wote anawajua yeye.
Wewe ndo twende ukamuone. Unaona unamuelezea mtu kaushamuona.
Sasa wewe unadhani katika akili yako kama mtu anajuana na wauni wote hapa mtaani, huyo mtu atakuwa mtu aina gani? Huyo ndo hatufaa sisi. Na mimi nachotaka ni kwamba Najma tumpate, ikiwezekana ni hata jua lisizame, kwa sababu jua likizama na wale wauni jinsi walivyo, nilivyowatizama tu face zao, sura zao, kuna mmoja black huyo mwanangu, kama wale hakuna samaki fulani wanakuwa weusi hivi, yaani black kama samaki. Sasa tukifanya masiara, giza likaingia, kwanza kuwaona tunaweza basi twende tuondoke.
Wewe ndo unafanya masiala.
Twende dadangu, twende. Twende kama kwa Najma. Yaani video kiitizama kwamba hata polisi tukisema sasa hivi twende polisi, basi hii video ni ushahidi tosha kabisa.
Ndio, tukika kama
Kwa jamaa tushafika au wapi?
ndio hapa.
Jumba ile babovu?
Twende kama Gosby sijamkuta tutanani. Twende tukapeleke polisi.
Sawa. Pande. Sasa unaleta kwa mtu gani jamani? Miguu yenyewe angalia hiyo miguu tu, hiyo miguu tu utasema yule msanii anayeperform kila siku huko mikoani mikoani. Angalia miguu ilivyokuwa aya. Sasa wote ataweza nini? Hivi ile ni jamaa anapoijua mimi ilivyokuwa mimbavu, minene hivi, imeenda juu. Huwa atafanya nini huyo?
Sasa mbona unadharau? Wewe unamjua huyu?
Kwa maelezo yako ulivyoniambia kwa madozi B, si goes B, mimi nikajua bonge la jitu. Sasa hebu angalia hapo ana aya anavuta na bangi tena.
Wewe unataka mwili, unataka mtu akusaidie.
Mimi nataka mtu anisaidie, lakini sio kwa mwili huu.
Hata sikiza nikwambia mimi ndo nimekuleta kwa huyu Gosby, sasa kama hutaki msaada sema. Sisi tunataka tusaidiwe, tumekuja pale tusaidiwe. Wewe unataka nini? Vipi?
Sasa naharibu mapafu ya.
Wewe. Wewe.
Aya, kumbe ni mtu mzuri, kumbe mtu mwema.
Wewe umeongea kauli gani?
Habari za saizi brother.
Kauli yako ya mwanzo umeongeaje?
Na mimi siwezi kuongea kauli yoyote. Mimi nitaongea nini?
Kwa umejisaulisha.
Sijisaulisha.
Ila
Unajua mheshimiwa mkuu, waziri mkuu Mheshimiwa, sisi tunakuheshimu sana, tunakupenda na tunakusikiliza. Mimi sijawahi kukuona, sijawahi kuona hata siku hii moja, ndio kwanza nimekuona leo. Sasa kawaida yani inavyokuaga, yani kama mtu ukimwona leo ghafla ghafla unaweza ukamdharau, hiyo ni kawaida tu kwenye maisha ya kibinadamu. Sisi binadamu
Ndio simdharau, simjua.
kweli, yani hutaki kumdharau usiyemjua.
Sirudie.
Ah, siwezi kurudia, siwezi kurudia.
Fumua ubongo.
Kweli naona ule mbastola mkubwa.
Na mwambie shida yako.
Sema shida yako.
Hiyo shida yetu sote. Sasa unafanya mimi nimwambie shida yangu vipi?
Hata wewe ndio unaona tukio, mwambie.
Sikilizeni. Msilete mikwao.
Kitu tunakuambia basi naye tulia, tunakwambia. Mimi ndio maana nimemleta hapa kwa sababu tunajua. Mimi najua mapigo yako, ndio maana nimemleta.
Blaza nani mkuu wa mkoa nani waziri? Iko hivi. Mimi niko na demu, umeona demu mzuri sana. Mzuri, mfupi mfupi nini, mnene mnene na shepu nini. Wamemteka masela, wauni wa huko wamemteka, umeona? Sasa kitu ambacho kinachonisikitisha zaidi yani yule demu ni kwamba yule mimi nimemtongoza, sawa. Hajanipa jibu, wao wameenda wamemteka. Sasa hiyo tunaishi vipi maisha yao, maisha gani kama sio maisha ya kuoneana? Basi ungemwacha hata nipe jibu basi, angeniacha hata nani hata mara moja tu niniliu. Wao wameenda kumchukua yule demu wameondoka naye. Sasa mimi ninamniniliu vipi? Namniniliu vipi? Ona video hii hapa. Hebu iangalie hii video. Ona walivyomteka. Ona walivyomnyosoa. Ona walivyombeba beba.
Ah, mimi najua.
Unajua?
Najua hapa natafutaga.
Ah.
Natafutaga.
Ndo hawa sasa. Yaani hawa ndo nani demu wangu. Sasa mimi kwa naombi moja, tuko naomba yani kama inawezekana huyu mwanamke tukampata, kwa sababu tusipompata huyu mwanamke na ili giza likiingia. So unajua mwanamke na mwanaume kwenye giza na kinachotokea kuna kuwaga na friction, msuguano na shoti baina ya pass plus and minus, mpaka nasema pass.
Hapo sikia.
Nimechanganyikiwa.
Sasa sikia. Hao mwenyewe natafutaga. Sawa?
Yeah.
Hawa jipaga wa mtaa naangaliaga sana, napita pita huko anakanyaga kanyagia sana. Pande hizi sasa
Wameakanyaga.
wameakanya?
Wameakanyaga ndio. Kwa hapo brother limeisha hilo.
Swali dogo. Dogo.
Dadangu wale nakupenda sana. Yaani kiukweli yani nilikuwa nishaanza kuchanganyikiwa. Dada hata jibu hajanipa. Dada wa watu maskini. Hata hajanipa jibu kama ananipenda kweli wala ananikataa.
Utatusaidiaje? Mnaenda wote au?
Ah, ndio sisi ndo tunapanga mimi na wewe cha kufanya, sio?
Unatakaje?
Hivyo hivyo, yani hivyo hivyo yani. Kabisa hivi nishaanza kuwa muuni. Yaani hivyo hivyo, yani unavyotaka wewe ndio hivyo hivyo, yani kama vipi? Kwa sababu si tunacho chombo hiki hapo nakiona chombo hicho.
Zana ninayo. Unaweza kushika?
Ah, we. Yes, bana mambo vipi? Wananiita Hassan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.